Wewe mnafiki. Wewe mbona mnafiki sana wewe? Tena ni mnafiki mkubwa. Yaani wewe hujui mimi na matatizo gani kichwani au unawaza nini, nimechanganyikiwa na kitu gani, unakuja tu pale unaanza kuongea. Eti oh, mama mkuu, nilikuwa siri mimi silali na kuwazia wewe nafunga. Unafunga kitu gani wewe? Au unafikiri mimi nimesahau? Ulivyokuwa unanifuata pale mimi ndani, au ulikuwa unajua sisikii pia nimeoza basi hata kusikia sisikii pia.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta
Eti mkuu uende salama, umebaki bleach tu, umebaki bleach, kufa sijui nini. Yote nakumbuka mimi. Nilikuwa naumia moyo wangu, nilikuwa natamani kama ninyanyuke nikukabe wewe na hiyo ni trailer tu leo nimekuonyesha. Mchezo mzima unakuja mbele ukiendelea na tabia yako kishenzi hiyo. Pumbavu mkubwa wewe. Kwani unakuwa na tabia za kishenzi shenzi wewe? Yaani ufikiri muda huu mtu ana matatizo gani? Muda huu ana nini? Wewe ni muda wote unajizima data tu wewe. Nitakuja kukuumiza. Na nimekufanya hivyo kwa sababu ya heshima ya mtoto wangu Kipesile. La sivyo ningekuulia mbali wewe. Tazama nywele zake zikawa mikia pweza. Nyanyuka tuondoke. Unachechemea eh? Mkuki kwa nguruwe. Twende!
Mchawi anaweza akacheka nawe, mchawi anaweza atakula nawe, mchawi anaweza kuficha usielewe, mchawi atakuonyesha upendo mazuri matendo na kumbe anakuwa.
Karibu, ingia.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema?
Kwema, vipi?
Hivi kweli uko serious unaulizia msaafu?
Sasa naweza nikakutania mdogo wangu.
Maana sio kawaida yako. Wow, dadangu. Yaani kusema kweli nimefurahi sana sana sana. Na kama umeamua sasa hivi kuweka kipaumbele, kuto kuweka kipaumbele na mambo yako ya kimapenzi, ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Kwa hiyo sasa hivi cha kufanya ni focus na kazi yako na kumrudia Mungu, na imani atatufungulia milango tena, itakuwa kama zamani.
Kusema kweli mdogo wangu, wanaume nimewachoka. Yaani nimewachukia. Hasa huyu aliyokuwa shemeji yako. Nimemchukia sana. Nimeamua tu niendelee na kazi zangu. Na kesho pia naingia kazini, naenda kazini. Sawa? Kwa hiyo nimeamua kabisa niachane kabisa na haya mambo. Maana wanaume wote baba mmoja mama mmoja. Mtu masaa 24 hapatikani kwenye simu. Alafu ndo mtu anasema eti anakupenda. Kweli? Linanisaliti tu huko.
Mama mkuu kanituma nikuletee hii dawa upakae ili kurudisha kwenye hali yako. Hakikisha utakapokuwa unapaka hii dawa huwa umegeukia upande wa jua linapotokea na ukinuia maneno yale yale. Agizo la pili, mama mkuu kasema jitahidi uondoke humu ndani, maana Kipesile mwenyewe hayupo. Alafu isitoshe baba yake mdogo karudi, kwa hiyo unaweza ukafanya kosa lolote akakuona.
Sitaki tena mazoea na kiumbe kinachoitwa mwanaume. Si umenielewa? Yaani sasa hivi na focus. Nafanya kazi, namuomba Mwenyezi Mungu anijalie haswa likija ile li mwanaume. Hata lije na maneno mazuri kiasi gani, hata aje na maneno matamu kushinda asali, Siwezi kumsamehe. Na wala sitokaa nirudi nyuma. Sitokaa nimpende tena maishani mwangu. Nimeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu, nimeamua kurudi kwenda kazini. Sio, umenielewa? Wanaume ni waongo sana, wanaume ni wauaji sana yani. Yaani sasa hivi ndio nimeamini nilipokuwa naenda njia sio. Kwa hiyo nimeamua nirudi tu, niendelee na maisha yangu, niendelee na kutafuta hela ya halali, sio ya kuhongwa na mwanaume. Labda tu nikuibie siri mdogo wangu. Najua ulikuwa unanichukia sana kwa vile nilikuwa sifanyi ibada, lakini nilikuwa sio mimi. Ni lile lijitu litaira lile. Yaani nilikuwa nikiliambia tu kwamba muda umefika wa ibada, utasikia naanza nikutoa out mpenzi wangu, sio nikufanyaje. Muda ukifika tu wa swala, lazima kipingamizi kitakuwepo. Lakini kwa vile nilikuwa nimeshalipenda na mimi nakubali tu. Kumbe mwenzako nilikuwa napotea kweli. Ila nimelichukia lile limbwa lile, nimelichukia. Yaani nimelichukia kutoka hapo kwenye moyo wangu. Hata ufunue hivi, uangalie kwenye moyo, utaona chuki nilomchukia, yani kama moshi mweusi. Na nilivyo libaya nimelichukia. Yaani sikutegemea ni kama linaweza likanifanyia kitu kama hiki. Ila nakuahidi na naapa sitokaa nirudi nyuma tena. Sio, umenielewa? Naahidi.
Yaani dada, sijui niseme nini, maana nimefurahi sana, lakini hizo zote ni dua za Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila siku nilikuwa nasimama naomba dua sana urudi kama zamani, kwa sababu nilikuwa na imani kabisa yule mtu sio mtu mzuri katika maisha yetu. Lakini kama sasa hivi umelijua hilo, na imani mambo yote yatakaa sawa.
Inshallah mdogo wangu.
Maana sasa hivi kuna mambo mengine alikuwa hayaendi kabisa, mpaka mimi nilikuwa naenda msikitini nafikiria nyumbani upo katika hali gani, na yani ilibaki kidogo tu, yani hapa nihame kabisa niende kwa dada, niende nikakae hata wiki mbili tatu, nitafute hata kazi nipate hata hela hela fulani. Maana mtu mwenyewe alikuwa anakutoa hapa, anasema kutoa out, akakutolea hata hela sijui mara ngapi, unarudi hapa hamna chochote, hakuna hela. Mtu mwenyewe kumbe hana hata hela, maskini ya Mungu. Ila kama umeamini yale yote nilikuwa nakwambia, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sasa hivi kuwa katika imani, maana Mwenyezi Mungu anampa yule anayeomba kwa imani. Omba sana, swali sana, ili mradi tu Mwenyezi Mungu afungue milango tena upya.
Inshallah mdogo wangu. Ila si unajua mimi nikiwaga na mawazo, naenda pale sehemu napiga zangu ka upepo kana nipiga piga natuliza mawazo kidogo, ndio kichwa kinakaa sawa sasa. Kwa hiyo naomba unipishe kwanza nibadilishe nguo, niende kwanza nikapunge upepo.
Basi inshallah mimi nipo. Vipi mazingira nani msosi?
Chakula kipo jikoni.
Hapo utanikuta mimi nipo basi.
Hamna shida mdogo wangu.
Unalia nini sasa? Kinachokuuliza nini? Yaani mimi nimekaa hapa nina mawazo yangu, sielewi mtoto wangu nitampata wapi, nitafanyaje, nianzie wapi? Wewe unaonyesha kulia. Unashauri kitu gani? Hata kunipa ushauri huwezi. Wewe vipi wewe? Umesahau. Yaani mimi kudondosha wewe kidogo tu. Eti machozi yanakutoka unalia kwa sababu umesahau wewe. Yale maneno ulikuwa unanipa mimi, ulikuwa hujui na maumivu kiasi gani pale. Mimi nakutoka kibao. Sasa basi, huo ni mwanzo tu. Siku nyingine wewe ukiniletea ushenzi wako wewe, mimi wewe wa kunisanifu sanifu, nitakurusha juu na kudondoka chini pwa kama kimondo, kiuno kule. Sasa hapa ninachokiona, twende kwa yule mzee. Maana sisi hatuwezi kuumiza vichwa vyetu. Alafu yeye yupo kakaa tu. Tukamtafutia mtoto tuazurule wewe, wakati yeye anajua mtoto yuko wapi. Yaani yule mzee sio kumuogopa, ni kumkazia kama alivyomkazia akarudishia sura yangu. Tutaondoka sisi na yeye tukamtafutia Kipesile. Wewe unalionaje? Unaniletea jeuri si ndio? Hata hivyo nilikuwa hata sina mpango wa kwenda na wewe mimi. Na nikienda na wewe utaniharibia kila kitu kwa sababu nakujua dakika mbili mbele. Zilo. Kuja niende mwenyewe mimi.
We nenda tu wakulambe kama koni.
Unajisahau, unajisahau, unakosea. Unajisahau, unajisahau, unakosea. Ahu, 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 ahu. Yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele, yelelele mama, yelelele.
Baby, vipi tena?
Hivi unajielewa kweli wewe? Mpenzi vipi tena? Wewe unaona ulichokifanya ni kizuri? Ni masaa 24 sasa haupatikani kwenye simu. Unanichukuliaje mimi kwani? Unanionaje labda unaona mimi mbugila taila sina akili, unanichukuliaje mimi labda yani? Napiga simu haipatikani. Masaa 24 haupatikani kwenye simu. Hivi kwa mtu unayempenda kweli unaweza usipatikane masaa 24? Tena bila taarifa yoyote. Alafu saa hizi baby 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 kitu gani? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba unyanyue sikio lako kwa makini. Kuanzia leo usinisumbue. Umeelewa? Tena naomba nitokee hapa.
Baby, naomba nisamehe. Nilitingwa kidogo na masuala ya kazi. Na ndio maana hata sikupata muda wa kushika simu kukutafuta. Lakini sio kwamba mimi sikupendi.
Eti kabisa uone hata aibu. Eti mimi nilitingwa na kazi. Umetingwa na kazi? Hivi kwa mtu unayempenda unashindwa kutumia dakika hata 2 3 kunitumia message ukaniambia baby niko busy sana nimetingwa na kazi mpenzi wangu. Mimi nisingekuelewa. Unazima kabisa simu ukaona kabisa mimi sina umuhimu wowote. Si ndio maana yake? Alafu saa hizi unajiletaleta tu na ngongora zako hapa eti baby nilitingwa na kazi naomba wewe usinichukulie poa. Mimi sio wa hivyo. Tena nimekwambia mimi sio wa hivyo. Tena naomba nitokee hapa niondoke. Pisha nipite. Si umenielewa unachoongea?
Baby, nisikilize basi mke wangu.
Toka niondoke yake huko.
Yaani mwanamke wewe ni sikio la kufa. Hakika mimi nimekuchoka, na tunakoelekea nitakufanyia tukio ambalo hautalisahau katika maisha yako yote.
He? Unifanyie tukio? Unanifanyia tukio wakati wewe mwenyewe ndio umeyakoroga na kuyabananga. Umemgeuza mtoto wangu mbuzi. Na nimekuja hapa unaniambia nikamtafute. Nimekaa we, nimefikiria pa kuanzia sipajui. Na nitapajulia wapi? Kama ushamsoga mpeleka Vingunguti kwenye mnada, mimi nitamuonea wapi kule? Na nitamjua huyu ndo nani, ndo Kipesile. Baba, inabidi tuondoke mimi na wewe tukamtafute mtoto wangu. Sijui umenielewa? Hebu nikukumbushe kidogo. Hivi unakumbuka kipindi kile tumemchukua mtoto wako msukule? Ulivyokuwa una haha, ulikuwa una haha mji mzima, una haha yani kama fundi saka poteza nati. Ulikuwa unaona uchungu wa mtoto wako, si ndio? Kwa mtoto wangu mimi unaona rahisi sana yani. Yaani kama akijatokea kitu. Sikuelewi. Hapa mguu wako, mguu wangu, tukamtafute mtoto.
Naomba unisikilize kwa makini. Umenielewa? Kuanzia leo mimi na wewe basi. Nisikujue, usinijue. Kiufupi tusijuane, tuachane. Msaliti mkubwa wewe. Po. Kenge ngedere wewe.
Baby, mi mfugaji wa kuku wa mapenzi, baby naomba kukugea, naomba pokea, naomba pokea. Hani kuku gani unataka nikupe kukupenda?
Kukujali, kukuheshimu. Oh baby, come on. Imba na mimi basi kipenzi.
Rudia huko.
Sijui umenielewa? He? Wewe usiniletee serious mimi. Yaani toka sio naongea wewe uko serious yani. Unaniletea serious wakati nimepoteza mwanangu. Wewe ukoje? Alafu wewe mzee wewe, kama ungechelewa kidogo ungezaliwa robot. Yaani mpaka ubusti wewe ndio uchangamke. Naongea hapa karibu masaa mawili, wewe hujanijibu hata jibu moja. Wewe unanionaje? Unanionaje? Yaani wewe mzee nitakuja kukuchamba wewe mpaka maji utaitamma. Yaani sasa hivi ni kichambo tunajua kwa uchawi sikuwezi, nitakuchamba wewe mpaka uchanganyikiwe. Kwa sababu unajifanya wewe kama uelewi, kama vile taila umeganda tu umeganda tu, hata usisimki na maneno yangu. Sasa sio kukuchamba peke yake, kuna siku nitakuja na kigoma hapa. Yaani nje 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 tunakuweka kati. Labda utachangamka wewe. He? Wewe ukoje wewe? Mimi wa mzee kiukweli nakwambia uchawi unauweza sikatai. Lakini baba mdomo wangu wewe ndio utakao kuchapa, nitakushitua kwa mdomo. Kwa sababu unajifanya kama chizi. Na ninavyokuambia mimi wewe sikuogopi kwa chochote, labda kwa uchawi wako. Kwa ngumi mimi uniwezi. Yaani hilo jua wazi. Kwa mdomo ndo baba. Yaani hapa maneno yamelala. Ninachokwambia mzee, jirekebishe tabia yako. Mimi nitakuletea kigoma hadharani na kuchamba mwanzo mwisho, sikuelewi wala sikuogopi kwa chochote kile. Mimi nakuangalia sana wewe mzee. Mtu gani usiokuwa na moyo wa huruma, huna moyo wa nyama, wala kushtuka damu ikakutoka kwenye mwili wako, ukachilizika kwenye moyo wako, sema mama kweli amemfika. Huna hilo. Sasa wewe kichambo kinakuhusu. Kichambo kinakuhusu. Usiniangalie mimi wewe roboti wewe. Twende kamtafute mwanangu. Nusu ya Israeli wewe. Uwe, uwe, mama. Mungu wangu. Mama.
Nilizema sikuzema.
Kipesile wewe naleta mabala.
Oh. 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 Mama, Dori. Oh, Mungu wangu. Oh. Ah, Dori. Ah, Dori. Yule mzee atakuja kuniua mwenzenu mimi. Ah, yeye yule mzee alikuja kupata kesi ya mauaji Dori, alikuja kupata kesi ya mauaji jela anaichukulia yule mzee. Mungu wangu. Yaani yule mzee anapiga kofi kama anaua tembo, kama unavyojua kiganja chake, kama nyayo yake, yani uzito wake. Yaani hapa nilipo na maumivu Dori. Yaani mimi sijai kulia kutoa machozi yake ya Mungu. Mpaka unaona mkuu wako anatoa machozi Dori, amenikuta. Yaani ile sio kofi. Njia yote mimi naona giza kizunguzungu Dori. Yaani wewe acha tu Dori. Ile sio kofi. Yaani taya kwanza alifanyi kazi ninavyokuambia.
Mama mkuu pole. Mbona kofi?
Ili kofi. Yaani ninavyokuambia taya yote haifanyi kazi.
Mimi muda ule nitaka nikupe ushauri, lakini tatizo lako upendagi kunisikiliza, ndo maana mimi nikakuacha.
Ushauri gani unataka kunipa?
Kuna waganga na waganguzi ambao mkuu wangu Kipesile anafanyaga nao kazi. Tukienda kuongea nao, na imani kabisa wanaweza katusaidia.
Twende basi tukaoge. Angalau tuonekane kama binadamu. Yaani yule mzee mimi nitakuja kumwekea sumu yule mzee.
Unamaanisha nini wewe?
Mama, hapa kuna habari tatu kuhusu mkuu wetu Kipesile. Habari njema, mbaya na njema zaidi. Sasa sijui nianze na ipi.
Anza na habari njema.
Kipesile anaweza kurudi ila kwa kupewa uhai mpya.
Umesema nini? Unamaanisha nini?
Mkuu Kipesile aligeuzwa mbuzi na kuchinjwa, kwa hiyo yupo tumboni mwa mtu.
Na yule mzee, si ndio?
Sidhani, maana namuona kwenye matumbo mawili tofauti, na tumbo mojawapo kati ya hayo lina roho changa ndani yake, na hiyo ndio inomsaidia kuwa hai mpaka leo hii, maana anapumua kutumia roho ile.
Haya maisha sijui yatapita, sijui. Maana leo nimezunguka sana. Nimezunguka sana. Sijapata chochote. Watu sijui hawanywi maji, wamefunga. Bado hata sielewi, sielewi. Makopo hamna. Hamna kabisa makopo. Kwa kweli nimerudi lakini sina chochote. Na kiu hata hivi. Vipi lakini? Nyama sipo.
Nyama ipo ya kutosha mume wangu, ila unga ndio umeisha.
Unga umeisha. Sema tutakula nyama, sipo nyingi.
Inatosha.
Afu shoga zako walikuja. Nimekutana nao njiani. Walikuja.
Yeah, walikuja.
Ulionyesha nyama? Ulionyesha nyama?
Hata sijaonyesha.
Usionyeshe. Wale kwanza waambie wataanza kuuliza, "Oh, nyama amepata wapi? Sijui nini nini." Maana michicha tu wanatusemaga sembuse nyama. Tutakuwa mmesikia harufu. Jana tulikuwa tunakarangiza. Mpaka panya naona washaanza kukatisha katisha humu ndani.
Unataka kuniambia mwanangu alichinjwa kwa kwenye umbo la mbuzi na akaliwa nyama? Una mawasiliano yoyote na roho yake?
Ndiyo.
Nipe niongee naye.
Mlete, mlete nipige pesa, mlete, mlete Mr. Mane, mlete. Unaweza kuongea naye, anakusikia.
Vipi tena?
Nasikia mtoto anakimbia.
Mtoto anakimbia amekupiga teke.
Hata kama ndo kupiga teke. Mimi mtoto akipiga teke najua, yeye anakimbia, ananiumiza, yani nasikia maumivu.
Sasa atakuwa mwanariadha wewe. Vitu vya kawaida hivyo, ana kipaji mtoto.
Wewe unachukulia masiara, mwenzako naumia.
Pole, jikaza hata hivyo. Mimi sina hela. Ukianza kuugulia uchungu sasa hivi mimi sina hela hapa kabisa. Hali yangu yenyewe si unaijua.
Yaani alivyoruka mpaka nahisi ni bana aje.
Basi nenda uani.
Sawa, niende.
Nikuletee maji au?
Hapana, nabeba mwenyewe. Napiga mazoezi.
Taratibu sasa inuka.
Sasa hapa roho yangu imetulia. Yaani moyo wangu umekuwa baridi baada ya kuongea naye.
Mama, roho yako isitulie, maana dakika chache zijazo inaweza taa ikazima.
Unamaanisha nini?
Namaanisha hivi, mmeng'enyo wa nyama na roho ya Kipesile unaendelea tumboni mwa wale watu. Hivyo basi, akitokea mmojawapo akaenda haja kubwa, itakuwa tumempoteza mazima Kipesile. Hawa watu hawatakiwi kutoa kinyesi. Ikitokea wakifanya hivyo, itakuwa wamemzika rasmi.
Wafunge kinyesi, wasiende chooni.
Mkuu, hilo haliwezekani kwa hapa Kilingeni mpaka tupate uzi wa vazi la mmoja wapo.
Nipe lamani.
Unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh Kipesile, naleta mabara. Unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh Kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Oh la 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 la.
Wewe sisi tumesema movie gani?
Hii hapa Kipesile.
Ah, fresh. Nigeni hela yangu kabisa.
We kaka, sishakupa hela yako.
Ah, na nyinyi mliobaki, nipeni hela kabisa afu ndo nawekea movie. Aya.
Nini tena?
Mashine imezima hii.
We kaka unaenda wapi?
Napeleka kompyuta mara moja kwa fundi, si unaona imezima hii?
We naijua hiyo. Jana hivi hivi umeondoka karibia masaa 6 hujarudi. Leo tena naambia kompyuta imezima. Nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mimi sina hela. Wewe sikilizia hapo dakika kadhaa narudi.
We unasemaje?
Mbona kama hivyo?
Nasemaje nipe hela yangu ndo uondoke.
Oya, mbona kama Oya wanangu, sikilizieni basi dakika kadhaa mimi narudi, chapu kidogo yani. Oya, mbona kama hivyo? Oya wanangu, mbona kama hivyo wanangu? Oya, si tulie sasa mwanangu, si tulie. Oya, simu ya nini sasa? Oya, tulia basi, tulia sasa, tulia, acha mapepe basi, tulia. Ah. Oya, hela hapa naenda kugawana. Naomba simu yangu, naomba simu yangu. Hela hapa naenda kugawana, naomba mashine yangu.
Tulia basi. Alafu kwa makini mwanangu. Mashine yako ni
Vipi Toro? Mbona mnashikana mashati sasa hivi mchana wote kweupe?
Da, ese dogo mimi hata sielewi. Yaani kompyuta yangu hii kila siku inazima zima. Yaani nahisi kabisa jirani yangu muuza chips huyu ananiloga.
Unajua unanichekesha. Huyu anauza chips, wewe unarusha movie. Anakulogaje? Tatizo unajiloga mwenyewe. Unanunua kompyuta za mtaani, wakati kompyuta nzuri za kisasa na bei nafuu zipo kwa Mcha Mungu Kompyuta.
Kwa mcha Mungu kompyuta ndio wapi huko?
Twende nikupeleke. Oya, hapa ndo kwa Mcha Mungu Kompyuta. Kwa bei nafuu tu ni shilingi 250,000. Unapata vifaa vyote vya kuanzisha lebali yako. Inakuwa vimekamilika, ni wewe tu kupiga kazi. Oya, angalia mtambo huu, Adidix sarabati 4 unapata kwa shilingi 125,000. Na sio hii tu, una sablaiti 3, 4, 10 na 12. Kudadek. Usidanganyike, mahali pa kupata kompyuta nzuri zenye ubora wa hali ya juu ni hapa kwa Mcha Mungu Kompyuta. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ligoma na Agri. Namba zetu hizi hapa, tupigie, tutakuhudumia vizuri na utapata kitu ambacho hujawahi kukipata katika maisha yako. Haya, mimi naondoka.
We, rudisha monitor.
Nilijua unanipa. Mcha wa Mungu.
Kipesile Kipesile, oh, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.